Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa Kiswahili maanake amani ya Mungu iwe juu yenu, wa rahmatullahi, na rehma zake Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu, wa barakatu, na baraka zake Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika hapa leo ili tuweze kufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu yanayopatikana katika vitabu vitukufu. Bila shaka hapa tutatumia vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu aliviteremsha. Tutatumia Taurati ya Nabii Musa aliyopewa kule mlima wa Sinai mwaka wa 1110 BC ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Taurati ikishuka Musa alikuwa amefunga siku 30 na 10 za ziada ndiyo mwezi. Zaburi ya Nabii Daudi ya mwaka wa 970 kule Seir, ambayo ni nchi baadaye ilibadilishwa jina ikaitwa Syria. Mashariki kuna ile milima Mizaituni, ndiyo Zaburi iliteremka. Na Injili pia vile vile ya Yesu mtoto wa Mariamu, wenzetu wanamuita Mungu, kuna wengine wanasema ni mwana wa Mungu. Haya ni imani hizo. Kwa hivyo nayo Injili iko hapa iliyoteremka sehemu mbili, bustani ya Getsemane pamoja na milima ya Mizaituni, pamoja na Qur'ani aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunawakaribisheni nyote katika mkutano huu wa amani, mkutano wa majadiliano. Watu wanajadiliana kuhusu katiba isomwe sawasawa, lakini hawana vikao vya kujadili neno la Mungu wakaelewa kwa undani sawasawa. Kwa hivyo nasema karibuni tufundishe maneno ya Mungu ambayo yanapatikana katika vitabu vitukufu. Langu nitaomba ili tuweze kufungua mkutano huu kwa upande wa Waislamu, kisha tutaingia moja kwa moja katika mada ya siku ya leo. Nitaomba kwa lugha ya Kiswahili. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe afya.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe amani katika taifa hili.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba wale wagonjwa uwaponye.
Amin.
Na wale walioko safarini uwafikishe salama salmini.
Amin.
Ya Rabbi tunakuomba usijalie taifa hili kukumbwa na ugonjwa wa korona.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamehe madhambi yetu.
Amin.
Ya siri na yale ya kusudi.
Amin.
Yote Mwenyezi Mungu utusamehe. Ya Rabbi tunakuomba yule mwenye mke mmoja mpe uwezo apate mke wa pili.
Amin.
Na yule mwenye mke wa pili pia mpe uwezo apate mke wa tatu.
Amin.
Na yule mwenye mke wa tatu mpe uwezo apate mke wa nne.
Amin.
Kwa kuwa ya Rabbi ulivyotuumba hakuna mwanamume mwenye mke mmoja ulimwengu mzima.
Amin.
Mwenyezi Mungu jalia wale wasichana ambao hawajaolewa wapate vijana wazuri waoleke.
Amin.
Kwa haya machache ama mengi, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ukiwa na mke mmoja uongezee wa pili. Mpango wa kuwa na mke mmoja kakiwa kagonjwa miezi miwili unaanza kuhanyahanya, hiyo ni tabia mbaya, unatakiwa uache mara moja. Asanteni. Nafikiri tunaingia katika mada hivi sasa. Ni mada moja kwa moja. Nafikiri stopwatches muko tayari, sio? Dakika ni 20 ama ni 15?
Aya.
Dakika ni 20 20. Asante, kwa sababu tunataka ikifika saa 11:30 kuna mahali tunataka kukimbia mara moja, lakini wacha tufundishe. Mada ya leo inasema ipi dini ya kweli ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu hapa ulimwenguni? Kwa sababu ulimwengu huu umetengeza dini nyingi sana. Kufikia mwaka wa 2008 zilikuwa zimedhihiri dini 10,000 hapa ulimwenguni, na kila mmoja anadai yake ndiyo iko sawa. Ukienda Asia, bara la Asia ndilo bara lina miungu mingi zaidi kuliko kote pale duniani. Ukienda Asia kule India, Japan, China, utakuta hata kuna mungu wa mvua, mungu wa jua kali, mungu wa vitunguu, mungu wa tomato na tangawizi. Wamejaa tele huko Wahindi.
Sasa imani zimekuwa nyingi, lakini mada ya leo naomba ieleweke kama ilivyotangazwa. Ni ipi dini ya kweli ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu? Mada si dini ilianza lini. Mada ni ipi dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu? Basi ushahidi ni mchache tu, rahisi kabisa. Ifungulie Qur'ani sura ya 3 aya ya 19. Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi al-Islam. Hebu isome kwa lugha ya Kiswahili Qur'ani 3 aya ya 19. 3 aya 19. Je, ni ipi dini ya kweli ya haki ya Mwenyezi Mungu aliyoileta ili ukiifata Mungu awe radhi na wewe, ukiondoka ulimwenguni ukaingia uzima wa milele? Qur'ani 3:19.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Naam. Labda sasa uje utafute Kiswahili cha kupenya penya kilugha hapo ujaribu kupinga tu. Na mimi nitakusubiri tu. Mimi hata sina haraka. Kwa hivyo bila ya wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hakuwezi patikana haki kama ukweli hakuna. Ukweli ukiwepo ndio haki inapatikana. Kama hakuna ukweli, haki huwezi kupata. Kwa maana hiyo, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na dini hii ya Uislamu haikuanza pia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunaarifiwa katika somo la CRE kule shule, Christian Religion Education, wanafundisha watu watoto maneno ya uongo kabisa kwamba Uislamu ulianza 570 AD na Mtume Muhammad, lakini kabla ya hapo Uislamu ulikuwa hakuna. Hayo nayo ni maneno ya uongo ya kupotosha. Naomba nisomee Qur'ani sura 22 aya ya 78.
22:78,
Qur'ani 22:78.
kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Naam.
22:70 inasema 22:78 inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Na 8. Kweli kabisa, piganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Yeye Mwenyezi Mungu, sisi ummati Muhammadi tumechaguliwa na Mwenyezi Mungu na tukapewa hadhi, value, kwamba sisi ni umma bora. Endelea.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Mwenyezi Mungu hajaweka mambo mazito mazito katika dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu mambo yake ni rahisi rahisi tu. Endelea.
Nayo dini hii
Nayo dini hii ya Kiislamu
ni mila ya baba yenu Ibrahim.
yani mila maana yake mwenendo, ndiyo mwenendo wa baba yenu Ibrahim. Endelea. Tena kuna nini? Naam.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko,
Yeye Mwenyezi Mungu. Kumbe Mwenyezi Mungu aliita watu kwamba ni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani, kabla hata ya hii Qur'ani kuja. Tayari wale waliopewa vile vitabu kule nyuma walikuwa tayari wao ni Waislamu. Endelea.
na katika Qur'ani hii pia
Na katika Qur'ani hii pia,
mumeitwa jina hilo kuwa Waislamu.
kwa hiyo sisi tuliitwa Waislamu tangu vitabu vya zamani. Vitabu hivyo vya zamani vilivyopewa Waislamu vinaitwaje? Qur'ani 2:121.
2:121 inasema
Naam, inasemaje?
wataelewa tu.
Qur'ani 2:121.
Inasema 2:121 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Fanya haraka haraka. Naam.
2:121 inasema wale katika ahli kitabu
Wale katika ahli kitab waliopewa kitabu, yani Taurati na Zabur basi.
tuliowapa kitabu Taurati, Zaburi na Injili.
Kwa hiyo vitabu hivyo Kumbe Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani vilipewa mitume ambao walikuwa ni Waislamu tayari. Sasa Taurati alipewa Musa. Sasa wewe Musa, hebu tuthibitishie ulikuwa Muislamu wewe na watu wako. Qur'ani 10:84. Mwenyezi Mungu anasemaje?
10:84 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam, 10:84.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu,
Na Nabii Musa akasema, enyi watu wangu nyinyi, ikiwa ninyi
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
mumemwamini Mwenyezi Mungu nyinyi, basi mtegemeeni yeye
basi mtegemeeni yeye, kama nyinyi ni Waislamu kweli.
kweli. Kwa hiyo Musa ni Muislamu na watu wake ni Waislamu, hiyo hakuna shaka. Hata Nuhu pia alikuwa Muislamu. Qur'ani 21:78 alikuwa Muislamu Nabiullahi Nuh.
21
Nabii Ayubu, ndio unaona hata Nabii Ayubu kaburi lake liko Jordan, tena ndani ya msikiti. Ayubu amezikwa msikitini ndani ya sa. Mariam mamake Yesu amezikwa wapi? Kwenye compound ya msikiti wa Al-Aqsa iliyoko Jerusalem. Upande wa kulia kuna kaburi la Nabii Yahya mnayemuita Yohana Mbatizaji ndani ya msikiti wa Al-Aqsa ulioko Jerusalem. Nyinyi mnajua hata mitume walizikiwa wapi? Endelea tusomee.
ni 71 26 28.
Haya.
Na Nuhu akazidi kusema, Mola wangu usimwache juu ya ardhi mkazi yeye wake yeyote katika makafiri, hakika ukiwaacha watapoteza watu wako waliotegemea, wala hawatazaa ila watoto waovu kama wenye kukufuru kama wao.
Na Nuhu akazidi kusema, Mola wangu ndiyo, ndiyo, ehe, naam, endelea.
Mola wangu
Nuhu anasema Mola wangu, yani nisamehe mimi na wazee wangu na kila
nighufirie mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu.
aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu. Kwa hivyo hata Nuhu alikuwa Muislamu. Aya, Nabii Ibrahimu je? Maana watu wanasema Ibrahimu ni baba wa imani. Yeye hata ukiangalia vita vya Israel na Palestine, United States government waliingilia, wakaanza kusema Jerusalem pale kuna dini tatu zenye haki. Angalia walivyokuwa waongo, ati kuna dini tatu zenye haki: Uislamu, Ukristo na Judaism. Si ukweli hayo maneno. Msikiti wa Jerusalem hauna, ama mji wa Jerusalem hauna haki na Ukristo. Ukristo ni dini iliyoanzishwa karibuni na senta ya Ukristo ni Vatican, Italy. Wayahudi si Wakristo. Alafu wakisema kwamba mji wa Jerusalem pia una haki na Judaism. Judaism ni dini imeanzishwa juzi juzi na Juda, mwanafunzi wa Yesu anayeitwa Yuda, ndio imezaa Judea. Ni jina, hawana haki na pale. Sasa hebu tumsikilize Ibrahimu, Qurani 3:67. Ibrahimu naye alikuwa dini gani?
Qur'ani 3:67 Qur'ani. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam.
Ibrahimu
Mwenyezi Mungu anasema Ibrahimu,
hakuwa Myahudi
kwanza habari za kudai Ibrahimu alikuwa Myahudi tunaomba ziishe. Ibrahimu hakuwa Myahudi
wala hakuwa Mkristo.
wala hakuwa Mkristo Nabii Ibrahimu. Na uje kujua kweli kwamba Ibrahimu hakuwa Myahudi, Mwanzo 35:9. Ushahidi kabisa kwamba Ibrahimu hajawa Myahudi hata siku hii.
Mwanzo
35:9.
35:9 kwa wale wanaoandika na pitia pitia.
Napitia pitia tu, lakini mada ni kama imeisha. Ipi dini ya kweli ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu? Mada si lini dini ilianza. Ipi dini ya kweli kati ya Uislamu na Ukristo? Inasemaje?
Hiyo ndio mada. Inasema 35:9, Mungu akamtokea Yakobo tena
Mwanzo. Mungu akamtokea Yakobo tena. Ina maana alikuwa amemtokea mara ya kwanza, sasa anarudi mara ya pili, akamtokea Yakobo tena.
aliporudi kutoka Padan Aram, akambariki.
Ehe. Naam.
Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo,
Sasa Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akaja akamzaa Yakobo. Kwa hivyo Ibrahimu wa kwanza, Isaka wa pili, Yakobo wa tatu. Sasa Mungu akamtokea huyu Yakobo, akambariki Yakobo. Mungu akamwambia nini Yakobo? Endelea.
Jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo,
Jina lako ni Yakobo, kuanzia leo hutaitwa tena Yakobo, isipokuwa Israeli.
lakini Israeli litakuwa jina lako.
Kwa hiyo aliyepewa jina Israeli ni Yakobo, akazaa watoto 12 wakaitwa wana wa Israeli. Kwa hivyo kama ni Uisraeli umeanza kwa Yakobo. Swali, kwa Isaka na Ibrahimu walikuwa kabila gani?
Hapo swali sasa.
Ibrahimu na Isaka walikuwa kabila gani?
Na Israeli imeanza kwa Yakobo.
Kwa sababu kama ni Israeli na Uisraeli umeanza kwa mjukuu ambaye ni Yakobo. Uisraeli umeanza hapa kuteremka chini. Juu ya Yakobo kwenda mbele Uisraeli hakuna. Kwa hivyo Qur'ani haijakosea kwamba Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, hakuwa Muisraeli wala Mkristo.
Hakuna
Ni kweli.
Kristo.
Qur'ani 2:130.
Mbili, wataelewa tu.
2:130 Qur'anul Karim.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Naam.
Na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Nani atakayejitenga na mwenendo wa Nabii Ibrahimu
akaichukia dini hii ya Kiislamu,
alafu akawa yeye anachukia dini ya Kiislamu isipokuwa
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu?
maana dini ya Kiislamu ndiyo tabia za Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa Muislamu. Endelea.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye katika ahera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Naam. Kwa hiyo Ibrahimu mwenendo wake ni dini ya Kiislamu. Alikuwa Muislamu Ibrahimu, na hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo. Kwa hivyo hii ndiyo dini ya kweli waliokuwa nao mitume na manabii. Uislamu, unyenyekevu. Na kusema ile kweli, hatujapata aya yoyote kwenye Biblia ama kwenye Qur'an inayosema Ukristo ni dini ya haki ya kweli. Halijapatikana andiko hilo hata siku hii moja, haijawahi. Na kwa kupekua pekua, kutia kachumbari tu ndani mbele huko, utakuta hata Musa, Yesu, Muhammadi wote walikuwa wakienda misikitini wote. Ushahidi Matendo 15:21.
Matendo 15:21 inasema
Alafu sasa njoni mtoe 7:34 muone kiama itakavyojiri hapa. Njoni mtoe 7 Matendo 34 kwa Musa uone kiama itakavyoanzia hapa.
wataelewa tu.
Mimi sina wasiwasi, hata sina haraka. 7 Qurani Matendo 15:21.
15:21 inasema,
Zikibaki dakika 5 mtaniambia. Endelea.
kwa maana tangu zamani za kale
Tangu zamani za kale Musa nabii
Musa anao watu wahubirio mambo yake
anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji,
katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
masinagogi. Kwa hiyo Musa na watu wake nyumba zao za ibada ilikuwa ni masinagogi. Huyo ni Musa. Na wewe Yesu, nyumba zako za ibada zilikuwa ni zipi? 1:16 Marko.
1:16 Marko inasema
Sikiliza, Yesu alikuwa anatoa watu wapi alafu anawapeleka wapi? 16 Marko, tembea kama umeme haraka haraka.
1:16 Marko. Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya,
Endelea haraka haraka.
akamwona Simioni na Andrea nduguye akitupa jarifa baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Ndio sana.
Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa nyinyi wavuvi wa watu.
Njooni mnifuate. Wa watu, yani watafanywa kuwa wanafunzi wawe wahubiri. Endelea.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata Yesu.
Wakaziacha nyavu zao wakamfuata Yesu.
Basi akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakitengeneza nyavu zao.
Ndiyo. Harakisha. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wake wa mshahara, wakaenda wakamfuata.
Na pamoja na watu wa mshahara. Naam.
Wakashika njia mpaka Kapernaum.
Wakashika njia mpaka Kapernaum.
Na mara siku ya Sabato
Na ilipofika siku ya Sabato,
Akaingia nao katika sinagogi akafundisha.
Kwa hiyo Musa nyumba yake ya ibada ni sinagogi. Yesu nyumba yake ya ibada ni sinagogi. Sinagogi ni nini? Nyuma ya Biblia hapo imetafsiriwa. Biblia zimeandikwa Kibera, Bible Publishers ya serikali, zote zimetafsiri sinagogi ni nini. Maana yake
Sinagogi maana yake msikiti
wa Wayahudi.
wa Wayahudi.
Yani Wayahudi walijenga msikiti, si kwamba msikiti wa Wayahudi, kwa hivyo Wayahudi dini yao ni Wayahudi. Wayahudi ni watu, hiyo ni kabila, wakajenga nyumba ikaitwa msikiti, wakawa wanaingia. Muhammad na wewe ulikuwa unaingia wapi? Qur'ani 17:1.
Qur'ani 17:1 inasema
Hakuna, hatujapata andiko, na mwalimu atakayekuja hapa atupe andiko moja tu, Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa, moja tu atutolee. Utasikia oh, kanisa si jengo, kanisa ni mkusanyiko wa watu, sijui nini. Wewe njoo uzungumze hayo, ndio utajijua sasa uko kundi gani, utajijua una elimu ama huna.
wataanza kujitetea.
Wewe njoo useme tu kanisa si jengo, ni mkusanyiko, njoo uongee.
Utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu
Naam. Maana sisi msikiti ni nyumba, iwe na watu iwe hakuna watu, inabaki ni nyumba.
kutoka
Basi linabaki ni basi tu, liwe na abiria lisiwe na abiria, linabaki kuwa ni basi. Cha kusikitisha, unaambiwa kanisa si jengo, ni mkusanyiko wa watu. Haya, njoo ongee hayo tukusikie. Endelea.
wataelewa tu.
Njoo ongee hayo.
Akampeleka usiku mmoja tu
Utukufu ni wake yeye Mwenyezi Mungu ambaye alimpeleka mja wake Nabii Muhammad usiku mmoja tu.
kutoka msikiti mtukufu wa Maka
Muhammad alikuwa anaenda msikitini akiwa Maka,
mpaka msikiti wa mbali
na pia alikwenda msikiti wa mbali.
Baitul Muqaddas Palestina.
Kwa hivyo Muhammad naye desturi zake ni kwenda msikitini. Yesu msikitini, Musa msikitini, Muhammad msikitini, Waislamu msikitini, Wakristo mmetoroka kanisani. Kwa hivyo ndugu zangu, dini ya kweli na ya haki ni Uislamu. Qur'ani 3:85. Mwenyezi Mungu anasema baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Hebu isome kwa Kiswahili.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Anaitaka dini isiyokuwa ya Kiislamu ajue haitakubaliwa kwake, naye siku hiyo.
basi haitakubaliwa kwake, naye ahera atakuwa ni katika wenye hasara kubwa kabisa.
Hizi dini zingine ni watu wamejitengezea. Ndio maana Mungu hawezi kubali ibada uliyojitungia mwenyewe. Huoni siku hizi kunasikia kuna muziki wa injili wa kizazi kipya. Siku hizi tunashuhudia kuna hata rege ya Yesu, kuna ndombolo, kuna na rap. Manake mambo yameendelea kihivyo hivyo ki.com, watu wanakula rap tu tu cha tu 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 cha we we, ewe Yesu nakupenda kwa maana niko hapa leo, kanisa limefurika machali na madeni. Baba angalia, kama napenda Yesu sema yeah, yeah, na kama napenda Roho sema ya ya. Huyo Mungu ni mjomba wako wewe. Si tu watu hao tunakuangalieni tu, hatuna la kufanya kwa sababu ni Wakenya, tunakuangalieni tu. Lakini vitu vinavyofanyika hata ni kichekesho. Mtu akifa hazikwi na sanda kama inavyosema Biblia. Watu wamekwenda kidijitali, unakuta mtu amekufa anavikwa koti tai. Si umnunulie koti akiwa hai ashai, unangoja amekufa ndo unamnunulia? Huo ni urafiki wa aina gani? Unamvika koti, tai, kiwi, miwani, kepu, saa, vesti, bukta, laini ya U, Safaricom, Zain, Orange, kitambulisho, title deed, Nokia, chaja Nokia, bamba mbao mbao, Speedo, zinaenda wapi? Na ukimuuliza mchungaji anakuambia wewe,
Nashukuru mwalimu, muda umeisha.
don't bring interference in the Holy Spirit's program because Jesus. Asante sana, nasikia muda wangu umeisha, sitazidisha zaidi ya hapo. Mungu awabariki nyote, mujiunge na dini ya haki ya Uislamu. Asanteni sana.
So nimeshukuru mwalimu wa Kiislamu ametoa.
1 I 1 1 1 1 I 1 2 I. Sawa, 1 2 safi.
Nimeshukuru mwalimu wa Kiislamu ametoa hoja zake. So nakaribisha mwalimu wa Kikristo ana dakika 20 kutoa hoja zake. Tuingie kipindi kingine. Mwalimu karibu. Haya. Asante sana Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Waislamu, asalamu alaikum. Hata salamu hamtaki kunisalimia, shauri yenu. Sasa mwalimu, nafikiri Wakristo wamekwisha sikiza hoja ya Muislamu anaitwa Profesa Mazinge, lakini leo nimejaribu kufuatilia profesa wake nikaona ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Safi. Naam. Wa inna lillahi.
Kwa sababu gani? Huyu bwana ameishiwa na mada mpaka akaanza kuimba hapa ndombolo sijui nini. Wewe uliona tukiimba hapa? Hiyo si kazi yetu, hiyo iko na watu wenyewe huko. Huko ndio wanafanya hivyo vituko.
Wale wako hapa huwa hawafanyi hivyo.
Wale wako hapa wao wafanye vitu kama hivyo. Ati mademu na machali. Hiyo huko wafuate huko kwa wapatie huko. Hapa watu wanaimba nyimbo za sifa, hymns of praise.
Na kabisa.
Si nyimbo hivi hivi. Alafu la pili, hatukuwa kwa mada ya leo. Sijui amezikwa na sanda, amezikwa na nini, hatukuwa kwa hiyo. Leo mada ya leo ilikuwa ni gani? Kati ya Ukristo na Uislamu, ipi dini ya haki na ya uzima? Hivi mwalimu, dakika 20 huyu mwalimu amekaa hapa, ametoa andiko moja katika Qur'ani, dini ya Uislamu ya uzima.
Hakuna.
Yaani ukitoa sisi tunaingia msikitini wote, mbona tuchelewe? Alafu katika vitu ambavyo baadhi yake amekuja kufanya, unajua mwalimu, hebu nisomee 18:17 kwanza, kitabu cha Methali.
Na ngapi?
18:17.
Methali 18 aya 17.
Unajua mambo ambayo amezungumza hapa, kuna Waislamu baadhi yao wakiangalia wataona hii hapo amegonga point kabisa, kumbe hakuna.
Naam.
Soma kama vile Mazinge.
Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki,
Na kweli mtu akiwa pale nje ataona ni kana kwamba huyu jamaa ako na haki.
lakini jirani yake kasina huja na kumchunguza.
Na kufanya nini? Sasa usianze kujifanya unaangalia kusikiza hoja vile inavyotembea hapa. Ya kwanza mwalimu, huyu bwana akakuja akasingizia akasema Ibrahimu alikuwa ni Muislamu.
Naam.
Mimi siwezi kataa hiyo. Ibrahimu wa Qur'ani kweli alikuwa Muislamu, lakini Ibrahimu baba wa imani, wala mpango wa kuwa Muislamu haupo. Kwa sababu gani?
Naam.
Ibrahimu wa Qur'ani sio Ibrahimu wa Biblia.
Kabisa.
Mwalimu wangu 6:70 ngapi 4?
74 nasema, nakumbukeni Ibrahimu alipomwambia baba yake
Soma. Kumbukeni Ibrahimu, huyu ni Qur'ani. Kumbukeni Ibrahimu alipomwambia baba yake.
Azar.
Kwa hivyo baba Ibrahimu wa Qur'ani anaitwa nani?
Azar.
Huyo ni Ibrahimu wa kwenu. Ibrahimu wa Biblia babake anaitwa nani? 11:27 kitabu cha Mwanzo mwalimu.
Inasema hivi,
Kwa hivyo asije akakubabaisha wewe Ibrahimu alikuwa Muislamu na ni kweli? Hapana.
huyo ni wao.
Ni vitu viwili tofauti. Huyo ni Ibrahimu wao, soma.
Na hivi ndivyo vizazi vya Tera.
Hivi ndivyo vizazi vya Tera.
Tera akamzaa Abrahamu,
Tera. Kwa hivyo Tera alimzaa nani?
Ibrahimu
Ibrahimu baba yake anaitwa Tera, Ibrahimu wa Biblia.
kwa Biblia
Ibrahimu wa Qur'ani baba yake anaitwa nani?
Azari.
Hao si watu wawili, ni watu wawili tofauti mwalimu. Kwa hivyo huyo ni wa kwenu, huyo alikuwa Muislamu, hatuwezi tukakataa. Lakini wetu wa Biblia mpango wa kuwa Muislamu hakuna. Mwalimu wangu umenielewa eh?
Kabisa.
Ya pili, amekuja akazungumza akasema kwamba mitume wote walikuwa wanaingia msikitini.
Naam.
Musa alikuwa anaingia msikitini, Ibrahimu msikitini, Yesu msikitini, sijui Muhammad msikitini. Lakini hujaambia watu waelewe. Mbona mnaogopa kufunza Waislamu waelewe kweli?
Naam.
Maana unaposema alikuwa anaingia msikitini, ungeonyesha Ibrahimu kaingia msikitini, tusome. Lakini ukianza kutafuta waliingia kwenye sinagogi. Sasa sinagogi unakusanya, Biblia inasema aje? Sinagogi ni nini? Ni msikiti wa Wayahudi, si ni kweli?
Wa Wayahudi. Naam.
Kwa hiyo msinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Ushike pointi hapa vizuri. Kama kuna msikiti wa Wayahudi, ina maana kuna msikiti ambao sio wa kina nani?
Naam. Wa Wayahudi.
3:9 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo 3:9 inasema Biblia takatifu.
Inasema nini?
Inasema tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani.
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani. Kwa hivyo kama kuna sinagogi la Wayahudi mwalimu, sinagogi linalobaki na kina nani?
Naam. Shetani.
Na huo ndio msikiti huo. Kumbe huko msikitini shetani huko huko. Ukiendelea kusema nge, unaona wameanza kufanya fanya hivi mikono mwalimu.
Watulie na sisi tulikuwa tumetulia.
Weka pale tutatulia, tunaona mikono kama traffic.
Tulieni, ona sisi tulikuwa tumetulia.
Ya pili, Muislamu uko hapa ujue umedanganywa. Sinagogi na msikiti ni vitu viwili tofauti. Ushahidi uko wapi? Qur'ani 22:40. Hiyo ndio raha tunapata hapa viwanjani.
22:40.
Wewe tabaki na kuimba mademu na machari. Hiyo tutakuachia hapa viwanja. Lakini hapa ni hoja, soma.
Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu,
Sawa? Ehe. Ndio. Lau kuwa hiyo Qur'ani inasema lau kama Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi ndio.
basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa
Usikize nyumba zinazotajwa hapa. Nyumba ya kwanza ni nyumba za watawa, makanisa, masinagogi yametajwa.
na makanisa na masinagogi na misikiti.
Kwa hivyo Qur'ani inaweka tofauti ya sinagogi sio nini, lakini Muislamu Mazinge profesa anakuja kudanganya watu kwamba sinagogi ndio nini?
Msikiti ni msikiti.
Sumun bukumun umyun.
Profesa Bandia.
Huwezi kuja kutuletea hapa machari na mademu. Hayo tutakuachia. Tutakupa kikombe uende naye.
Sawa.
Hiyo ieleweke, sinagogi sio. Lakini sasa mwalimu, tuende kwa akili yake, akili ya Muislamu na huyu mwalimu wao kwamba sinagogi ni msikiti na Yesu aliingia wapi?
Sawa. Sawa.
Kwenye sinagogi ambayo ni msikiti, si ni kweli? Kwa akili yake sasa, wacha tuangalie kwa nini aliingia hapo.
Sawa.
19:10 kitabu cha Luka 10, mwalimu.
19:10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile.
kile kilichopotea.
Kwa hivyo ukiona Yesu anaingia mahali, ujue kuna vitu gani? Kuna vitu vimepotea hapo, sawa?
Sawa.
Luka 4:16.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Sio siku ya Ijumaa, siku ya Sabato.
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Teremuka.
Akapewa kitabu cha nabii Isaya.
Sasa mwalimu wa Kiislamu ukirudi hapa utueleze msikitini, imamu wakati anasoma Al-Fatiha, huwa anachukua kitabu cha Isaya,
Atakuja
tutamsubiri hapo. Ukija hapo tuambie hiyo. Maana inasema Yesu akapatiwa chuo cha nabii nani?
Isaya akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu,
Alafu tunaenda na akili ya Mazinge, Roho wa Bwana yuko juu yangu.
kwa maana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema.
Kwa hivyo pale alipoingia kuna nini?
Masikini.
Endelea.
Amenituma kuwatangazia
Amenituma kuwatangazia nani?
wafungwa kufunguliwa kwao.
Kufanya nini? Subiri mwalimu. Kwa hiyo mahali ambapo Yesu yupo kuna akina nani hapo ndani?
Wafungwa ya kwanza.
Swali la msingi tu. Wakati unaenda mtu akiingia jela mwalimu, mahali wafungwa wapo, wao wanaingia na viatu ama wao wanaacha viatu nje?
Wanatoa, wanaacha nje,
Na msikitini wao wanaingia navyo ama wanaacha nje? Kwa hivyo ni wanikina nani?
wanaacha nje. Wafungwa
Msikitini kuna viti na kwenye jela.
hakuna, hakuna
Kwa hivyo wale wapo ni kina nani? Ni maabusu.
wafungwa. Mabusu
Sono kubali kuwa maabusu bwana. Anakunja uso ni kama amekula ndimu.
kana kwamba ulimtuma msikitini.
Ya kutuma huko shauri yako. Ya pili mwalimu, maana vitu vyote mimi nafikiri wacha nisimfuate huko sana, nifundishe watu wapate kuelewa ukweli mahali ulipo.
Safi. Haya, haya,
Jambo la kwanza ambalo mwalimu wa Kiislamu amekuja kufanya hapa na hajaambia watu, hajadefine neno dini ni nini. Mwalimu wangu, hapo ndio tunaanza.
ni
Definition ya neno dini ni kitu gani? Kwanza nisomee Qur'ani 3 aya yake ni ya 99.
Sema,
Alafu nitakuonyesha wenye wanaenda makanisani vile wanapata raha. Soma mwalimu.
enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Sawa. Kwa hivyo Qur'ani inasema unapozungumzia kuhusu njia unazungumzia dini, sawa mwalimu?
Safi.
Ukizungumzia dini unazungumzia njia ya kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Ushahidi wa pili, Biblia, kitabu cha Ayubu 4:6.
Je,
Na ndio ujue hii dini ya Kiislamu ni dini nyingine ambayo ni fani fani sana. Hata maombi yake, ukisikia maombi yake mwalimu, ni maombi ambayo yanachekesha watu. Ati mwenye ako na mke mmoja apewe mke wa pili. Sasa hiyo ni maombi itakusaidia na nini kwenye ufalme wa uzima? Soma mwalimu.
Sarakasi tupu inasema, na hiyo iko mada ya leo, wakitaka tunaweza weka mpango wa Mungu wa ndoa.
Tunaweza weka 52, Mazinga anaelewa vizuri. Soma.
Inasema, je, dini yako siyo mataraja yako na matumaini yako siyo huo uelekevu wa njia zako?
Sawa. Kwa hiyo Biblia pia inasadikisha kwamba njia ni dini, dini ni njia.
Sasa tunauliza mwalimu, maana tunazungumzia dini mbili, ya Ukristo na Uislamu.
Safi.
Ipi dini ama ipi njia ya haki na ya kweli na ya uzima? Hapa ndio tunaanzia mwalimu.
Sawa.
Tukipata tufuate hiyo, tukisipopata tuachane nayo.
Sawa.
Mwalimu wangu, 5:35 Qur'ani,
Naam. Suratul Maida 5:35 inasema hivi: enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia
Suratul Maida. Sawa. Alafu Waislamu wanaambiwa tafuteni njia.
ya kumfikiria kuifikiria pepo yake.
Sasa swali ambalo unapaswa kujiuliza, mkaji uko hapa ambao unasikiza, Muislamu kwa Mkristo, unapoambiwa tafuta kitu umekipata, ina maana hauna.
Hauna.
Kwa hivyo Muislamu anaambiwa atafute njia ya kufika kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu hata mwalimu amekuwa hapa saa hii ameomba hivyo hivyo tu akitafuta ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amesahau ameomba hiyo saa hii. Ina maana mpaka hapa viwanjani unaomba. Sasa kama unaomba utafanya nini? Utapata ama utapata? 7:7 kitabu cha Mathayo.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ndio. Sawa. Bisheni. Na leo mmebisha kwa Kristo, tutawafungulia na tutaonyesheni njia ya kweli, tutaonyesheni dini ya kweli, dini ya kweli, njia ya kweli ya kufika kwa Mwenyezi Mungu gani? 14:6 kitabu cha Yohana mwalimu.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
usipofuata njia ya Yesu Kristo huwezi fika kwa Baba. Ukifuata ya Uislamu hakuna mahali unaenda, maana dini ya Uislamu ni dini tu ambayo imekuja kushindana. 61 61:9 ni dini ambayo imekuja tu. Qur'ani inasema huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikina. Soma Kiswahili mwalimu.
Inasema yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki ili kuifanya ishinde dini zote
Sawa? Ndio. Ili kuifanya ishinde dini zote. Kwa hivyo hii ni dini ambayo imekuja kushindana tu mwalimu.
kabisa.
Kama vile unaona Manchester United na Arsenal wanashindana tu huko. Sio dini itakupa uzima. Dini ya Kiislamu imekuja kushindana, lakini dini ya Ukristo imekuja kupatia watu uzima ambao ni nani? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Mwalimu wangu, unajua mwalimu amezaa, alikuwa anazungumza mambo anasema sijui watakuja kupita huko, wakipita huko ndio tuone kiama. Yaani ulikuwa unataka upake pake alafu tusipite huko tukuonyeshe. Wewe wapi? Maana amekuja akadanganya watu mwalimu kwamba manabii wote na mitume wote walikuwa ni Waislamu. Wacha tuende pointi moja moja mpaka tuweze kuelewa.
Sawa.
Ukisema manabii wote na watu wote tangia mwanzo walikuwa Waislamu, basi utakuwa unapinga Qur'ani. Suratul Maida, kitabu kinaitwa Baruani mwalimu. Suratul Maida aya yake ni ya 82 kwenye tanbii.
Safi. Hapo tu.
Ukisema hivyo utakuwa unapinga Qur'ani. Point number 1. Soma mwalimu.
5:82 inasema ndani ya Qur'an. Aya ninafika kwa haraka mwalimu wangu.
Soma mwalimu.
Taratibu tu.
Inaitwa Suratul Maida.
Inasema na haya yameonekana kuwa
Ndio. Usikilize vizuri Muislamu uko hapa. Haya yameonekana kuwa
Waislamu wengi duniani
Waislamu wengi duniani walikuwa, yani, kwa hivyo Waislamu wengi duniani walikuwa ni Wakristo.
asili yao walikuwa ni manaswara wa Kristo.
Kwa hivyo ukisema kwamba mitume walikuwa Waislamu umedanganya, umepinga mpaka Qur'ani. Na ndio sababu unaona mtoto akizaliwa mwalimu, mtoto wa Kiislamu anapozaliwa tu kuna yule ambaye anakuja pale anashika mtoto wa siku moja sikio la kulia, alafu anaanza kuadhini, yani anamtoa katika Ukristo, anamkurufisha aingie katika Uislamu. Anashika sikio la kulia, anaanza kumwambia, unajua pastor huyu hajui hiyo mambo, huyu alidanganya tu akaingia msikitini huyo huyo. Ndio unaona anacheka, hajajua hiyo. Anashika sikio la kulia Muislamu. Uliza Muislamu yote hapa hapa, hata mama wa Kiislamu hapa hapa atakwambia ni kweli. Anashika sikio la kulia, alafu anaanza kumwadhinia pale, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mtoto wa siku moja, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mtoto huyo unaharibu mtoto masikio, yaani unamkufurisha huyo mtoto. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Mazinge anasema niende, siwezi endelea. Yaani mtoto anatolewa katika Ukristo, anaingizwa katika dini ambayo haijielewi, haina mbele wala haina mkia. Mwalimu wangu, tuko pamoja?
Kabisa.
Kwa hivyo kusema kwamba mitume wote walikuwa Waislamu, hiyo umedanganya, na ukija hapo uombe msamaha. Kwa nini mwalimu wangu?
Naam.
42:13 Qur'ani.
42:13 ndani ya Qur'an inasema,
Na nitakuonyesha leo Muhammad hakuwa Muislamu.
naam kabisa.
Muhammad, nitakuonyesha leo Muhammad hakuwa Muislamu. Soma mwalimu.
Amekupeni sheria ya dini ile ile
Amekupeni sheria ya dini ile ile.
aliyemuhusia Nuhu
Hiyo dini Nuhu amehusiwa.
na tuliyokufunulia wewe,
Muhammad hakuhusiwa hiyo. Muelewe Kiswahili vizuri. Aje maana toka Uswahili. Muhammad hakuhusiwa hiyo dini, alifunuliwa tu akaiona, oh ndio ile iko pale. Alafu
na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Ibrahimu akahusiwa hiyo dini, Musa akahusiwa hiyo dini, Isa akahusiwa hiyo dini. Wala sasa lazima ujiulize, hii dini ambayo wamehusiwa manabii, lakini Muhammad amefunuliwa tu akaiona, ni dini gani? Mwalimu wangu tuko pamoja? 2:62 Qur'ani.
2:62 ndani ya Qur'an.
Innal ladhina amanu alladhina hadu wanaswara wasabiina man amana bil.
Naam.
Saidi anaona anasema hii kali itakuwa vipi?
Kali.
Soma mwalimu.
Katika walioamini.
Ni Qur'ani. Unajua hoja kama hizi Waislamu hawafundishi msikitini.
Naam.
Waislamu wanafundisha tu kukariri Qur'ani. Vitu kama hiyo fundishi, soma.
Katika walioamini katika walioamini mitume ya zamani huko
Dakika 5.
Sawa?
Mayahudi, Wakristo, Wasabai, hakuna.
Wayahudi, Wakristo, Muislamu ametajwa hapo. Kwa hivyo Muislamu hajahusishwa katika dini ambazo zilitangulia. Dini gani? Wayahudi, Wakristo na Wasabai. Hao ndio dini ambazo zilitangulia na zilikuwa na manabii na mitume wote. Mfano mwana, nabii wa kwanza ambaye ni Nabii Ulahi Ibrahimu alikuwa dini gani?
Naam.
Ibrahimu aliwahi sema ashhadu an la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Wagalatia 3:29. Soma usikie.
Inasema, na kama ninyi ni Wakristo
Sio kama ninyi ni Waislamu. Jamani, sijui mnasikia Waislamu, msikilize vizuri. Kama ninyi ni Wakristo basi,
basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu
kwa hivyo ukiwa Mkristo umekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi.
na warithi sawa sawa na ahadi.
Kwa hivyo ukitaka kurithi ahadi ambazo Mungu alimwahidi mtume wake, nabii wake, Nabii Ibrahimu, sharti ni moja, lazima ukuwe wa dini gani mwalimu?
Mkristo
Ukiwa Muislamu unaambiwa pita mlango huu ukielekea jehanamu, maana wewe tambuliki hapo, wewe mtu umepotea njia.
hatari.
Wa pili, maana imetaja mpaka Musa mwalimu. Musa alikuwa dini gani? Unajua alijua tutaenda huko sana, anasema endeni huko muone.
Wacha tuende ndio akuja mwage.
Kwani utakuja kupinga hiyo? 7:37 Matendo ya Mitume.
Inasema tunarudi.
Ukiwa kidume kuja upinge hiyo.
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi.
Musa huyo. Sawa.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa,
Yeye Musa. Aliyekuwa dini. Rudia. Rudia.
alikuwa katika kanisa
Wanashika kama wanasema tumepatikana. Aliyekuwa katika kanisa.
jangwani.
Kwa hivyo ukija hapa njoo upinge Musa hakuwa katika kanisa, njoo upinge.
Alafu turudi tumuzike.
Njoo upinge. Sisi tumekuwekea hapo plain tu wazi wazi. Musa alikuwa kanisani, ina maana alikuwa ni Mkristo. Manabii wengine je, waliongozwa na roho wa nani mwalimu wangu?
Safi.
1:10 Petro wa kwanza.
Inasema katika habari za wokovu huo manabii walitafuta tafuta
Sawa. Alafu chunguza chunguza.
wakatafuta ni wakati upi na ni wakati namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
Ndio ulioonywa na Roho wa Kristo.
aliyekuwa ndani yao.
Kwa hivyo Roho wa Kristo alikuwa ndani ya manabii na mitume, mwalimu wangu.
Safi.
Sasa swali ambalo unapaswa kujiuliza, Roho wa Kristo akiwa ndani yako utaitwa nani?
Naam. Naam.
Petro wa kwanza 4:15, mwalimu wangu.
Inasema hivi,
Roho wa Kristo akiwa ndani yako utaitwa nani?
Petro wa kwanza 4:15 inasema maandiko matakatifu,
Unajua wanakimbilia tu Ibrahimu, makana Ibrahimu Yahudia wala Nasarania walakin kana hanifa. Hiyo ndio wanakimbilia tu. Lakini hoja ambayo imesimama inakuwa ni kuteleza. Soma mwalimu.
lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo
Ikiwa kwa sababu ni Mkristo, Mkristo unaambiwa usione haya, bali katika Bwana asifiwe Kristo.
asione haya, bali amtukuze Mungu katika Jina hilo. Amina.
Muislamu ukija hapo tuletea andiko. Ukiwa Muislamu mtukuze Mungu katika jina hilo. Ukija hapo tuonyeshe. Sasa kuna kibarua mwalimu wangu cha kuacha imani ya kweli ama dini ya kweli na kufuata.
Naam.
Kwanza mwalimu, tumesema Muhammad hakuwa Muislamu.
Sawa.
Wacha tutoe uthibitisho nipate kuinjika, maana muda unakuja. Ili tukija kipindi cha pili naonyesha kabisa.
Kabisa.
6:14 kitabu cha Qur'ani.
6:14.
Muhammad hakuwa Muislamu, na usikie hiyo vizuri. Soma mwalimu.
Inasema sema kwenye pointi.
Sema.
Hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Hakika mimi Muhammad. Muhammad anasema ameamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu. Kwa nini ninasema Muhammad hakuwa Muislamu? Wakati unasilimu mwalimu, ina maana unatoka katika dini nyingine. Tunaposoma Qur'ani sura 6 aya 122, unatoka katika dini nyingine unaingia katika Uislamu. Mwalimu atakaye kuja hapa atuonyeshe kabla Muhammad hajasilimu alikuwa wa dini gani?
Hapo.
Kipengele cha pili, alitamka shahada gani?
Safi. Naam.
Maana ukisilimu lazima useme ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah wa abdu, hiyo vitu vyote tutamke. Alitamka shahada gani?
Hapo.
Ya tatu, nani aliyemsilimisha?
Tatu. Hapo.
Jika tunaelewana? Ndio akuwe Muislamu. Maana inakataa Muhammad hakuwa Muislamu. Sasa mwalimu, Muislamu wa mwanzo alikuwa ni nani kwa mujibu wa vitabu? Maisha ya Nabii Muhammad, mwalimu wangu.
Tunaweza iweka kiporo mwalimu.
Oh, tunaweza ika kiporo. Sasa mwalimu maana hajazungumza.
Naam.
Nashukuru mwalimu, ndio umeisha.
Oh.
So nakaribisha mwalimu wa Kiislamu dakika 10 kusawazisha. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza niseme tu ndugu, usifuate lugha za walimu wako. Mwalimu uliyesimama hapa kutoa mada, usifuate lugha za walimu wako. Walimu wako huwa wanatumia lugha mbaya katika mikutano, kwa hivyo usiwafate, wewe fundisha tu. Nimekusikia vizuri, kuna walimu unajifunza kutoka kwao wanaotumia lugha mbaya katika mikutano, kwa hivyo usiwafate, wewe fundisha tu, watu watakuelewa. Kwa dakika hizi 10 mwalimu aliyesimama hapa ametoa hoja nyembamba, badala ya kuthibitishia watu kwamba Ukristo ni dini ya kweli. Yeye alichokuja kukifanya ndugu yangu ni kwamba Yesu mwenyewe ndiyo dini. 14:6 Yohana. Hoja hizi ni nyembamba, huwezi kusema Yesu mwenyewe ndiyo dini. Inaonekana kaka, elimu bado hujazama ndani. 14:6 Yohana, hebu inasemaje?
Inasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ehe, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hawezi kuja kwa Baba.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Haya, ukitafsiri kwamba kwa kuwa Yesu ndiyo njia, useme Yesu ndiyo dini. Haya, tuende hivyo hivyo. Mimi ndimi dini, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa mimi dini. Wewe unaona inaingia akilini? Yesu aliposema mimi ndimi njia, hakumaanisha anavyotafsiri huyu. Anachomeka hivyo kwa sababu neno Ukristo kuwa ni dini kwenye Biblia hakuna. Alimaanisha hivi Yesu 20:21 Luka. Na hiyo ndio tafsiri ya kiakili, tafsiri ya kweli ya haki. 20:21 Luka, tembea haraka haraka.
Inasema hivi, wakamuuliza wakisema, Mwalimu, twajua ya kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki,
Naam. Mwalimu, twajua ya kuwa wasema na kufundisha yaliyo ya haki,
wala hujali cheo cha mtu,
Lakini Yesu wewe hujali cheo cha mtu, bali
bali unafundisha njia ya Mungu kwa kweli.
wewe Yesu unaifundisha njia ya Mungu. Kasema njia ni dini. Kwa hiyo Yesu anaifundisha dini ya Mungu kwa kweli. Hii dini ya Mungu aliyokuja kuifundisha Yesu, mbona hukusema ni Ukristo ili tujue uko sawa? Ungesema hii njia aliyokuja kuifunza Yesu ni Ukristo, utoe na andiko. Kwa hivyo Yesu aliposema mimi ni njia, hakumaanisha alale tumkanyage kwa kuwa ni njia. Ni kwa sababu amekuja kuifunza hiyo njia ya Mungu ambapo ni dini ya Mungu. Sasa dini ya Mungu kiongozi hajasema ni ipi. Mi naona amekuja kuongea ho Muhammadi, ho Muhammadi. Wacha kupinga, funza watu ukweli uko wapi. Alafu aliposimama hapa akasema Waislamu hawana njia, wameambiwa watafute. Qur'ani 5 35. Ngoja nikufunze kakangu, nani waliokuwa wanaambiwa hapo mpaka enyi mlioamini tafuteni njia? Nani wanaambiwa hapa? Harakisha.
Qurani 5 inasema hivi: enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu.
35. Enyi mlioamini, kwa mujibu wa Qur'ani, ukisikia enyi mlioamini huwa inalengwa kina nani? Ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, we unachojua huwa wanaambiwa Waislamu tu, sio Waislamu peke yao. 5:82 Qur'ani. Hawa ndio wanaambiwa enyi mlioamini tafuteni njia, kwa sababu hawana, ni hawa hapa.
5:82.
Harakisha Qur'ani.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Endelea. Ni wale. Endelea, endelea.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni
Ni wako miongoni mwa Wakristo wanavyuoni
na wamchao na wachao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifuata,
unawachao Mungu, hawana kiburi. Kwa hivyo enyi mlioamini tafuteni njia, wanaambiwa Wakristo wanazuoni walioamini lakini njia hawana. Ndio Mungu anawaambia enyi mlioamini, mmeamini Mungu nyinyi Wakristo, lakini hamuna njia. Sasa tafuteni njia ya kumfikiria Mwenyezi Mungu, pepo yake.
na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume
Na wanaposikia, wakisikia aliyoteremshwa kwa mtume, kumbe ndiyo haya,
na yakawatulikia kuwa ni kweli, utaona macho yao yanamiminika machozi kwa sababu ya haki walioitambua.
kaona ni kweli kabisa. Umeona?
Wanasema, Mola wetu tuamini, tumeamini.
Kwa hivyo hiyo nafikiri imeeleweka. Akasema Yesu alipokuwa msikitini, msikitini kwanza kuna maskini. Msikitini kuna wafungwa. Akatoa mfano wa jela, kuvua viatu msikitini. Kweli sisi msikitini ni maskini, lakini Yesu anasema katika 19:23 Yohana, sikiliza hao maskini, wewe tajiri sikiliza kule utakapokuwa.
19.
23 Yohana.
Maskini Waislamu, matajiri wa Kristo.
Sisi maskini Waislamu, sikiliza, na nyinyi watajiri wa Kristo. 23
19:23 Yohana.
Yohana
Na askari
Dakika 5 zimebaki.
dakika 5 Mathayo, samahani.
Mathayo
Itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
19:23 nasema, Yesu akawaambia wanafunzi wake, nawaambia ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Haya, harakisha. Nyinyi ni matajiri bwana. Endelea.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Naam. Umeona? Kwa hivyo sisi ni maskini, ni watu wa Yesu. Yesu mwenyewe alikuwa na njaa, hana chochote, alikuwa analala bustani ya Getsemane, hata nyumba alikuwa hana.
Hata nyumba ilikuwa hana.
Nyinyi ni matajiri. Kwa hivyo Yesu alikuwa anajua nyumba ya maskini wenzake ni msikitini, ndio maana akawa anakuja akasema, unaona msikitini ni nyumba ya shetani. 3:9 Ufunuo. Sikiliza hiyo aya vizuri, uje kujua hiyo aya inamaanisha nini.
3:9
Hapana sukumia kwa Waislamu huku maliza ili iingie pale anapotaka.
hakuimaliza, ameishia katikati. 3:9 inasema, Ufunuo 3:9, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani
Ufunuo 9. Tazama nakupa walio wa sinagogi la shetani. Akasema si unaona sinagogi ni msikiti, kwa hivyo kuna masinagogi mengine ni ya shetani. Endelea.
wasemao
Ili ujue sinagogi ni la shetani, ni wale wasemao kwamba ni Wayahudi na kumbe sio, na ni nyinyi ndio mnadai ni Wayahudi, na nyinyi si Wayahudi, ni Waafrika.
kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo.
Huwa mnadai nyinyi ni Wayahudi wa kiroho. Kwa hivyo nyinyi ndio sinagogi la shetani nyinyi.
Mimi Mwisraeli kiroho.
Nyinyi ni Mwisraeli kiroho, na unajua kama wewe ni Mwafrika, ni Mkenya na kitambulisho cha Israeli huna.
Mwalimu, kuna wengine wanaandika kwenye kofia kwa roho Israeli.
Na kura wakipiga wewe upigi. Kwa maana hiyo kaka, wewe ndio sinagogi la shetani, usitugeuzie sisi.
Sigeuze kibao.
Kwa hivyo mimi ninachosema hapa, kakaangu amekuja tu kutoa malalamishi, ushahidi kwamba Uislamu ni dini ya kweli ya haki. 3:19, rudia. Mbona kutupatia haya kama hizi tukakuelewa?
3:19 nasema,
Oh, unajua hii msikiti sijui amesema, ukimaliza toa andiko Ukristo ni dini ya kweli. Nenda kwenye conclusion 3:19.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mbona sisi hatuna haraka wala hatuna wasiwasi?
Sura ya 6 126.
Haya nisome.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
basi njoo tupe haya. Na hii dini ya Ukristo ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Hapana chukua jina Kristo unalifanya Ukristo. Tafadhali usichukue jina Christ ukalifanya Ukristo. Kristo ni mpakwa mafuta, ni mambo mbali kabisa.
Ni jina.
Yesu Kristo ni jina, si dini. Wapi aya Ukristo ni dini ya Mungu? Maana za shetani pia ziko. Tunachotaka wapi aya Ukristo ni dini ya Mungu? Utaenda kwenye maelezo sijui nini, kwa sababu aya hakuna.
1:1 Mathayo.
Nakubali bwana, hakuna.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Mwisho kabisa amekuja hapa akasema Muhammad si Muislamu ndio maana alisilimu. Na nimeona unazungumza zungumza Kiarabu, lakini nakuomba jitahidi. Unavunja mantiki ya Kiarabu, ukiongea unavunja, lakini nakuomba ujitahidi. Walimu wenye hekima unawasikia unavyozungumza, usikii, unaona wewe, usiangalie wewe. Hizo sio lugha katika mahubiri. Use simply language nzuri tu. Qur'ani 6:14.
6:14 Qur'an.
Kiarabu jitahidi, unajitahidi kaka.
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Sema je, ndio.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa ni wa kwanza katika wenye kusilimu.
Akasema unaona Muhammad alisilimu, hakuwa Muislamu. Ametoka neno kusilimu kwenye Qur'ani halina maana moja, ni kama neno kaa. Kaa ni neno moja tu, lakini unaweza litumia sehemu nyingi. Kaa, kaa gari ndogo, kaa hilo hilo, kaa la moto, kaa hilo hilo, kaa chini, kaa hiyo hiyo, kaa mnyama wa baharini, kaa kuna mnyama wa porini anayekula kuku. Neno ni ile ile kaa tu. Sasa neno silimu kwenye Qur'ani haina maana moja. Mfano sura ya pili aya 131 Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahim aslim, silimu. Qal aslamtu lirabbil alamin, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Kwa hivyo Muhammad aliyekuambiwa silimu maana yake nyenyekea. Hakuambiwa toka dini nyingine njoo kwenye Uislamu. Silimu ya Muhammad ni ya kunyenyekea.
Nakushukuru mwalimu wangu, muda umeisha.
Dakika zangu zimekwisha eh?
Naam.
Asante sana. Basi nashukuru kwa hizo dakika.